Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa TBC1, tunakukaribisha katika kipindi chako cha Shambani. Shambani hii leo tupo wilayani Misungwi katika shamba la uzalishaji wa mifugo. Ni shamba la serikali, lakini leo hii tunakwenda kujifunza namna bora ya kufuga ng'ombe. Unajua ufugaji wa ng'ombe una fursa? Basi usiondoke ili uweze kujua kwa kina ni namna gani unaweza kuingia katika biashara hii ya ufugaji wa ng'ombe ukapata faida na ukaendeleza maisha yako. Jina langu ni James Lerombo, usiondoke.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na leo mtazamaji, nipo na Steria Mwaya. Yeye ni mtaalamu wa kilimo katika shamba la uzalishaji wa mifugo hapa Mabuki wilayani Misungwi hapa mkoani Mwanza. Habari za leo?
Salama.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Leo tunazungumzia ufugaji wa ng'ombe.
Ndio.
Kwa kwanza tu dada Steria, kuna aina ngapi za ng'ombe?
Aina ya ng'ombe iko mbili. Tuna ng'ombe wa kisasa ambao ni tumepata mbegu kutoka nchi za nje, lakini tuna ng'ombe wetu wa kawaida ambao wanapatikana hapa hapa Tanzania.
Mtazamaji wangu leo anaweza kataa kujihusisha na ufugaji wa ng'ombe. Ni mambo yapi hasa ambayo ni muhimu kabla hajaanza ufugaji huu?
Cha kwanza kabisa kwenye akili yake inatakia aweke ufahamu kwamba ufugaji ni biashara, na kama biashara ina maana anatakiwa awe na mtaji. Kwanza awe na fedha kwa ajili ya kununua ng'ombe, lakini awe na eneo la kufugia ambalo kwenye hilo eneo atalima malisho, lakini pia atajenga banda kwa ajili ya kufugia hiyo mifugo yake.
Banda la ng'ombe linatengenezwaje?
Banda la ng'ombe inategemea na uwezo wako wa kipato. Unaweza ukajenga banda la ng'ombe kwa kutumia matofali na simenti, au ukajenga kwa kutumia mbao, ukaezeka kwa nyasi au makuti. Kwa hiyo mfugaji wa aina yoyote anaweza akafanya hiyo biashara.
Basi tuende tukaanze sasa moja kwa moja. Leo nataka kujiingiza katika ufugaji wa ng'ombe. Mbegu bora zinapatikanaje?
Mbegu bora ya ng'ombe inapatikana katika mashamba ya serikali, ambapo katika shamba la mifugo Mabuki tunazalisha ng'ombe chotara ambaye baba yake ni pure Friesian, mama yake ni Borani. Kwa hiyo ana asilimia 50 ya uborani, ana asilimia 50 ya Friesian.
Borani Friesian ni lugha ambayo inaweza ikawa ngeni kwa wengi. Hapo unamaanisha nini?
Nikisema Friesian namaanisha ni yule ng'ombe mwenye mabaka meupe na meusi, yuko tayari, yeye ni anazalisha maziwa. Asili yake ni ng'ombe wa maziwa. Na ninaposema Borani ni ng'ombe mwenye rangi nyekundu, nyeupe, mwingine anakuwa nyeusi, lakini ana nundu kubwa mgongoni, afu kwenye shingo ana hii nyama inaning'inia kubwa sana, ni Borani. Ili utambue ng'ombe bora, kwanza tunasema utaangalia hata kwanza afya yake tu. Ukiona afya ya ng'ombe unaweza ukajua huyu ng'ombe ni bora, lakini pia utatambua kwamba huyu ni ng'ombe bora kwa kuangalia jinsi alivyo. Kwa mfano, tunasema tukiwa tunauza, tunafuga ng'ombe wa maziwa ni tofauti na ng'ombe wa nyama. Ng'ombe wa maziwa, ili ujue huyu ni ng'ombe wa maziwa bora, hata shepu yake, shepu ya ng'ombe wa maziwa inakaa kama pembe tatu. Ina maana huku mbele ni mdogo, lakini huku nyuma ni mpana. Ng'ombe wa nyama yeye anakaa na shepu ya pembe nne. Ina maana yeye sehemu analingana ukubwa sehemu zote. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo akimkuta ng'ombe ambaye amekonda sana, huyo hajawa kwenye ule ubora wa kuwa kwamba ni ng'ombe bora. Tukiongelea ng'ombe bora ina maana ng'ombe mwenye afya nzuri. Hasa afya nzuri huwezi ukapima, unapima, huwezi unaangalia kwa kuangalia, lakini vile vitu vingine tunaangalia maabara. Sasa tunasema ile ya kuangalia lazima unaangalia umbile lake. Na kama ni ng'ombe wa maziwa pia unaangalia zile chuchu. Lazima zile chuchu nne zote ziwe zinaonekana vizuri.
Ni umri upi sahihi ambao mkulima anatakiwa amnunue ndama sasa ili aanze kwa ajili ya kufuga?
Akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu hadi miaka 2. Inamaanisha ni ng'ombe ambaye tayari amepandwa, tunamuuzia mfugaji akiwa tayari ana mimba ya miezi 3 na anakuwa na wastani wa kilo hadi 350.
Baada ya kununua mtamba, anafugwaje akiwa amefika sasa katika banda?
Kinachofuata pale ni kumpa chakula na kumwangalia, kwa Kwa sababu ng'ombe tunasema chakula chake kikubwa ni majani. Anakula 90%, 3% ya uzito wa mwili wake. Kwamba anatakiwa ale majani 3% ya uzito wa mwili wake, ndo kilo za majani za ng'ombe. Unapiga mahesabu unapata kilo. Lakini pia anatakiwa ale chakula cha ziada. Kile chakula cha ziada kinamsaidia kupata yale madini mengine ambayo na virutubisho vingine ambavyo amekosa kwenye majani. Sasa jinsi ya kutunza ng'ombe kuna tofauti. Anavyotunzwa ndama sio anavyotunzwa ng'ombe mwenye mimba, sio anavyotunzwa ng'ombe anayekamuliwa, sio anavyotunzwa ng'ombe aliyeacha kukamuliwa. Kwa kila hatua ya ng'ombe ina matunzo tofauti.
Tuanze kwa ndama. Tunamfugaje ndama au tunamlishaje ndama?
Ndama mwenye umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 3 anakunywa maziwa kutoka kwa mama yake. Lakini akiwa katika umri wa mwezi 1.5 unaanza kumfundisha kula kile chakula cha ziada kidogo kidogo. Na tunawashauri wafugaji kwamba kama ni anakamua, ina maana anafanya bucket feeding au anamnywesha maziwa kutumia kindoo au kisado ili aweze kuvuna maziwa mengi. Akishatimiza miezi 3 ndama tayari anakuwa ameshazoea kula majani, kwa hiyo anaendelea kula majani na chakula cha ziada. Akifika kwenye hatua ya kupandishwa akiwa na mwaka 1.5 hadi miaka 2, akishashika mimba anaendelea kula majani. Mimba ikifika miezi 7 unaanza kumpa chakula cha ziada.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye ndama, katika kumlisha ndama maziwa. Unasema ili ndama aweze kulishwa ni kwamba umkamue ng'ombe maziwa yote baadaye umlishe. Tumezoea kuona watu wakiachia tu ndama anyonye mwenyewe. Hili likoje?
Ana uwezo wa kunyonya. Tunasema ni kama unafuga ng'ombe wa maziwa, maana yake unataka upate maziwa kwa ajili ya kuuza. Unakamua maziwa, unampimia yeye kulingana na kipimo. Kwa mfano ndama mdogo kabisa anakunywa lita 2 asubuhi, lita 2 jioni. Ina maana lita 4. Atakapokuwa ameanza kuzoea kula majani na chakula cha ziada, unapunguza lita 1.5, hivyo mwisho wa siku unaenda mpaka umeacha kabisa. Ndio tunasema umemwachisha ndama kunyonya.
Kuna watu waliozoea kufuga nadhani kawaida sasa. Yeye amezoea ng'ombe ana chuchu 4. Anakamua chuchu 2 alafu anaacha zile 2 kwa ajili ya ndama. Ni sahihi hiyo?
Kibiashara sio sahihi, kwa sababu unaweza ukakutana na ng'ombe mwingine ni akizoea hivyo, huwa ng'ombe wana tabia ya kubana maziwa kwa ajili ya mtoto wake. Lakini akiwa amezoea kukamuliwa, na wengi wanaofanya hivyo ni lazima anavyokamua karibu na awepo ndama hapo hapo karibu. Lakini kibiashara unatakiwa ng'ombe azoee kukamuliwa bila hata mama, bila hata mtoto wake, ili wewe unakamua maziwa unampelekea anakunywa.
Somo jipya hili kwangu. Sasa tunakwenda kumhudumia. Umesema ndama tushamfuga kwa hiyo miezi 3. Vyakula vya ziada vya ng'ombe ni vipi hasa?
Nikisema chakula cha ziada namaanisha mchanganyo wa vyakula mbalimbali. Tutachukua pumba za mahindi, mashudu, tunachukua chokaa, mifupa, chumvi na madini. Sasa kwenye madini pale, kama ni ng'ombe wa maziwa, ina maana kuna madini ya ng'ombe wa maziwa yanauzwa. Kitaalamu tunaita premix. Kwa hiyo ng'ombe wa maziwa anayo ya kwake, ng'ombe wa nyama anayo ya kwake. Kwa hiyo pale ndo utatofautisha.
Ng'ombe analishwa mara ngapi sasa hizo vyakula vyake vya ziada?
Analishwa mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Yaani asubuhi ameamka, kama pale anavokamuliwa, kama ni mwenye ng'ombe ambaye anakamuliwa, pale anavokamuliwa ndo unampa. Na jioni pale unavomkamua ndo unampa.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Huyo ni ng'ombe wa maziwa. Vipi kwa upande wa ng'ombe wa nyama?
Ng'ombe wa nyama yeye analishwa pasipo kikomo, yani anapewa chakula, yani anakula mpaka anaacha. Tunasema kitaalamu anakula ad libitum. Yani muda wote kuwepo na chakula, kwa sababu yeye ni ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo anatakiwa atengeneze misuli.
Kuna mtu mwingine ananiambia kwamba kwa mfano dume atakula sana pumba atakuwa mzito kwamba kiasi kwamba hata anashindwa kupanda ng'ombe. Hii inakuwaje?
Kama dume ni kwa ajili ya kupanda, lakini kama kuna watu wanafuga madume tu kwa ajili ya kuuza, analisha kama anavolisha ng'ombe wa nyama. Kama ni dume kwa ajili ya kupanda, ndo pale mwanzoni kama ulinisikia nilitangulia kusema kwamba ng'ombe chakula chake 99% ni majani. Kwa hiyo ina maana hata kama ni dume la mbegu utakuwa unalipa kwa kiwango kidogo.
ili aongeze vile virutubisho vingine vinavyokosekana kwenye majani.
Ng'ombe anapandwa hasa baada ya muda gani?
Ng'ombe kama nilivyosema, akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu anaanza kuingia kwenye joto. Atapandwa.
Mfugaji atatambua vipi sasa kuwa ng'ombe wake yuko kwenye joto, yani yuko tayari kwa ajili ya kupandwa?
Kuna dalili za kujua huyu ng'ombe yupo kwenye joto. Kwanza, anakuwa hatulii, hilo moja. Mbili, anaweza akawa anapiga sana kelele, la pili. La tatu, kama una ng'ombe wawili watatu kwenye zizi, yeye atakuwa ana ile tabia ya kupanda, anafanya kama yeye ni dume, anapanda wengine. Hiyo ni hatua nyingine. Lakini ikifika hatua ile kabisa yuko tayari kupandwa, huwa anatoa uteute mweupe. Lakini pia anakuwa amesimama vizuri, yani hata dume likija kumpanda hafanyi fujo. Pale ndo utajua yuko kwenye joto. Lakini hatua ya mwisho kabisa, kuna baadhi ya ng'ombe ambao wanatoka damu kidogo.
Kuna aina mbili za kumpanda ng'ombe, kuna ile kwa kumtumia dume, lakini kuna ile wanaita mbegu kwa njia ya chupa. Hii ikoje na ipi ndio bora ukilinganisha kati ya hizo mbili?
Ng'ombe sisi hapa tunatumia hizo njia zote mbili kupandisha. Tunatumia madume, ambapo madume yenyewe atakuwa pengine anaingizwa kwenye kundi. Kwa hiyo ng'ombe akiwa kwenye joto moja kwa moja yeye mwenyewe atapanda. Lakini kupandisha kwa chupa ndo kama hivyo, lazima kuwe na ufuatiliaji wa karibu, ili ukigundua kwamba ng'ombe yupo kwenye joto, kwenye ile hatua kama nilivyosema ya kutoa uteute, pale ndo hatua sahihi ya kupandisha ng'ombe.
Utofauti wa kutumia chupa na utofauti wa kumtumia dume ni upi?
Utofauti wa kutumia chupa, kwanza moja, hata kama uko sehemu ambayo kuna uhaba wa madume, we mwenyewe una uwezo wa kuchagua dume bora, kwa sababu zile mbegu zinatoka kwenye madume tofauti tofauti yaliyo bora. Lakini pia kuepuka ugonjwa, kuna ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia ya kupandana, unaitwa brucellosis. Utakuwa hapo umeepuka. Lakini vile vile unakuwa umejichagulia wewe ile breed ambayo unaona wewe unaipenda.
Hii mbegu ya kwenye chupa inapatikanaje hasa?
Hii mbegu ya kwenye chupa inapatikana kwenye kituo chetu cha serikali ambacho kipo Nike Arusha. Wenyewe pale ndo wana kazi ya kukusanya mbegu na kuzisambaza.
Ng'ombe mwenye mimba anahudumiwa vipi sasa akiwa kwenye banda?
Ng'ombe anabeba mimba miezi 9. Na ndio maana tunasema akifikisha umri wa mimba miezi 7, unatakiwa uanze kumpa chakula cha ziada kuandaa afya bora kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni, lakini pia na mama pia atakapozaa asizoofike.
Anapewa nini?
Anapewa chakula cha ziada kama vile nilivyosema, unampa asubuhi kilo 1.5 ya chakula cha ziada na jioni kilo 1.5.
Vyakula ni vipi hivyo kwa ng'ombe sasa ambaye?
Pumba, vile vile nilivyotangulia kusema pumba, mashudu, chokaa, mifupa, chumvi na madini ya maziwa.
Hii ni chokaa namna gani hasa? Tunaweza kusema chokaa kahisi ni ile ya kutumia kwenye majumba yetu.
Ni chokaa maalum kwa ajili ya mifugo. Yenyewe sio kama ile ya kutumia kwenye nyumba. Yenyewe ni maalum kwa ajili ya mifugo.
Unampa asubuhi na jioni.
Ina maana ni mchanganyo wa vyakula tofauti tofauti.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo akishafikisha miezi 9 anazaa. Akizaa sasa unaendelea kumpa majani na chakula kile cha ziada. Atakapofikisha umri wa kuachisha, anaachisha baada ya miezi 3. Lakini kama ni ng'ombe wa maziwa utakuwa unaendelea kumkamua mpaka atakapo tena beba mimba. Ikifikisha miezi 7 tunasema ng'ombe unamkausha, unaacha kumkamua, unaendelea kumpa chakula cha ziada ili atengeneze maziwa mazuri na afya bora kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa.
Najua ufugaji wa ng'ombe ni kama biashara nyingine. Ni changamoto zipi zina mkabili ng'ombe?
Magonjwa. Magonjwa yako ya aina nyingi. Kuna magonjwa yanayosababishwa na kupe, tunasema ndigana kali na ndigana baridi. Kiingereza tuna East Coast Fever na Babesiosis. Lakini kuna magonjwa ya virusi ambayo pia yanaathiri wanyama wetu.
Unasema ndigana kali. Ndigana kali ng'ombe anaathirikaje?
Kwamba ng'ombe akiwa na East Coast Fever, ili kumgundua anaugua. Kwanza ng'ombe akiwa anaumwa tunaona hii pua yake hapa, sehemu ya pua unakauka. Lakini kwa ng'ombe ambaye anaumwa East Coast Fever anapandisha joto mpaka kufikisha centigrade 41.
Na kawaida ng'ombe joto lake ni ngapi?
Kawaida ni 36, 37.
Kwa hiyo akifikisha 41 ina maana anaugua huo ugonjwa wa East Coast Fever. Lakini pia huwa anatoa mapovu. Sasa hapo tayari tuseme mtu ameugua yule ng'ombe ya kutibiwa akafa. Wakifanya postmortem wanakuta kwenye eneo la koromeo mpaka mapafu lina mapovu mengi, wakikamua hivi yani ni mapovu kabisa yanatoka mengi. Lakini vile vile kuna lymph node ambazo zipo kwa mnyama, unakuta imevimba.
Nini imevimba?
Lymph nodes unakuta ziko kwa mnyama, kuna ipo shingoni, kwenye mikono humu, unakuta zile lymph nodes zimevimba. Hata ukizigusa hivi unakuwa unazipalpate unaziona.
Ugonjwa mwingine?
Ugonjwa mwingine kama huo niliousema huo wa virus, kuna foot and mouth diseases ambazo zinatokea, huwa zinatokea. Lakini kuna ugonjwa mwingine unaitwa lumpy skin, ng'ombe anakuwa anavimba vimba, anaugua kama majipu majipu mengi mwili mzima. Lakini kuna hiyo brucellosis ambayo hiyo inasababisha mpaka huwa wanatoka damu wakati mwingine.
Namna ya kutibu sasa hayo magonjwa, tunafanyaje ili haya magonjwa tuweze kuyatibu?
Magonjwa ya kupe tunasema mfugaji anaweza akatoa chanjo, akawapatia ng'ombe wake chanjo, au akawa yuko makini kwenye kuogesha, maana tunasema ni magonjwa ya kupe na kupe wanakufa kwa kuogeshwa kwa kutumia dawa ambazo zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo za mifugo.
Mengine ya ndigana kali
Na yenyewe ni hivyo, ndigana kali na ndigana baridi ni magonjwa ya kupe. Lakini hayo ya virusi tunasema unatakiwa umchanje ng'ombe wako.
Ng'ombe anachanjwa baada ya muda gani sasa?
Kuna chanjo za aina tofauti. Mfano, ukichanja hiyo ECF unachanja mara moja. Kuna nyingine ukichanja lumpy skin unachanja mara moja. Lakini kuna nyingine ambazo unarudia, lakini nyingi ni za kuchanja mara moja.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Fursa ni zipi katika ufugaji wa ng'ombe? Kuna fursa au tutaendelea kufuga tu kujifurahisha?
Ufugaji wa ng'ombe una faida kuliko hata mtu anavyouza duka lake lile, anauza vyakula vya nyumbani. Kwa sababu ng'ombe yeye utafuga utapata faida. Kwanza mtaji wake unajilipa na kupata hasara ni mara chache sana. Ng'ombe utapata faida ya maziwa, utapata faida ya nyama, utapata faida ya ngozi, kwato na mbolea. Kwa mfano, umenunua ng'ombe kwa 1,500,000. Ukimkamua kwa ule muda wote wa miezi 9, maana tunasema akifikisha mimba ya miezi 7 unamwachisha kumkamua, anakuwa ameshakurudishia ile hela yako. Lakini hata pia matunzo yao ni rahisi. Kwa hiyo ina maana haihitaji mtu mwenye ujuzi sana, maana unaweza ukakuta huko wengine wenye maduka makubwa, ma supermarket, anahitaji wale watu waliosoma marketing. Hapa mfugaji yoyote anaweza na akafanikiwa.
Vipi kwa upande wa bidhaa za ng'ombe, zina masoko au zina soko?
Bidhaa za ng'ombe zina masoko.
Kwanza ni bidhaa zipi?
Ni maziwa, ni ngozi, ni nyama, mifupa pamoja na mbolea. Zote hizo ni bidhaa zinazotoka kwa ng'ombe.
Nikurudishe nyuma kwenye mifupa. Mifupa ina soko?
Mifupa ina soko. Kama pale mwanzoni ulinisikia nilikutangulia kusema kwenye vyakula vile vya ziada vya mifugo kuna mifupa. Ile mifupa inatoka kwenye hawa wa ng'ombe.
Soko liko kwa njia gani hasa?
Soko liko, kuna masoko ya aina tofauti. Kuna masoko yale ambayo kwa mfano kwenye ng'ombe wa nyama, kuna masoko yale tunasema primary market ambazo wafugaji anachukua mfugo wake anapeleka, lakini kuna secondary market ambapo tena mfugaji anaweza kupeleka na hapo kunakuwa na bei, na kuna masoko ya mipakani. Kwa hiyo hayo yote ni masoko yaliyopo kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Lakini ng'ombe wa maziwa, maziwa tunakunywa kila siku. Kwa hiyo yani lazima utahitaji kunywa maziwa kwa ajili ya afya yako. Maziwa yana soko kubwa kwa sababu maziwa yanatumiwa na watu wa rika zote, watoto wadogo, wenye umri wa kati, vijana, wazee, wote wanahitaji maziwa. Kwa sababu maziwa kama maziwa, maziwa ni chakula. Mtu anaweza kama mtoto anaweza kanywa maziwa akashiba.
Lakini pia maziwa unaweza ukabadilisha kwenda kwenye product tofauti tofauti. Unatengeneza maziwa lala, unatengeneza maziwa mgando, unatengeneza bata, unatengeneza cheese. Kuna product nyingi ambazo unatengeneza kwa kutumia maziwa, na kila product ina bei yake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na maziwa akayatoa mafuta, akagandisha, akapata na mafuta. Tuchukulie mfano ngozi. Tunaona saizi kwenye bidhaa mbalimbali zinatengenezwa kutumia ngozi. Tuna mikanda ya ngozi, tuna viatu vya ngozi, tuna sendo, viatu vya wazi vya ngozi, tuna mabegi ya ngozi. Kwa hiyo ngozi inatumika sana. Na ndio maana saizi tunaambiwa kwamba hata kwa wale wafugaji ambao walizoea kupiga chapa kuharibu ngozi, kuna sehemu maalum ya kupiga chapa ili tuwe na ngozi za kutosha tuzalishe bidhaa tofauti tofauti za ngozi. Nyama pia tunahitaji nyama sisi, lakini pia na masoko ya nje ya nchi yote bado yanahitaji nyama. Kwa hiyo na nyama iko ina soko kubwa, na nyama pia wanatengeneza product tofauti tofauti. Kuna nyama inayokatwa steak peke yake, kuna nyama mchanganyiko, wanatengeneza hadi pia sausage. Zote hizo zinatoka kwenye nyama.
Dada Steria, mkulima au mfugaji wa ng'ombe anapaswa kuyazingatia yapi sasa katika ufugaji wa ng'ombe?
Mambo ambayo mfugaji anatakiwa kuzingatia, kwanza ni matunzo bora ya ng'ombe. Anatakiwa ahakikishe ng'ombe wake anashiba, anapata maji ya kutosha, analala mahali pazuri, lakini anapata matibabu kwa wakati na kuogesha.
Mmetushauri tufanye ufugaji kwenye mabanda, lakini naona wa kwenu, naona wako nje hapa. Kwa nini mnafanya hivyo?
Hii ni shamba la serikali lina ukubwa wa hekta 9765.
Mahususi kwa ajili ya ufugaji.
Mahususi kwa ajili ya ufugaji. Na pia tuna ng'ombe wengi, tuna ng'ombe 1988. Kwa hao ng'ombe wote hatuwezi tukawatengenezea wakakaa kwenye mabanda ya ndani, tutashindwa kuwa manage. Lakini kwa mfugaji ambaye anafuga ng'ombe wa maziwa, tunamshauri anafugia ndani, kama ana eneo lake wanakuwa wanatoka kidogo kwa ajili ya kufanya exercise.
Exercise kwa maana mazoezi.
Mazoezi.
Wito wako sasa kwa mtazamaji wangu ambao leo hii atataka kuingia katika ufugaji wa ng'ombe au tayari ashaanza ufugaji?
Wito wangu mkubwa, watu wahamasike. Yaani waone wivu, kwa sababu unapofuga ng'ombe unapata faida nyingi. Na unapofuga ng'ombe unakuwa una uhakika wa maisha nyumbani. Kwa sababu nichukue mfano, ilivyotokea janga la corona, kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa hawafanyi biashara, lakini ukiwa na ng'ombe wako unaendelea kumkamua, maziwa unapata, unaendelea kuuza, kwa sababu chakula watu wanakula kila siku. Kwa hiyo pia ni biashara ambayo haina hasara. Yaani ina hasara lakini sio kama biashara nyingine, ukipata hasara ni kubwa sana.
Atodharau shambani, yako macho mtazame. Atodharau shambani, yako macho mtazame. Ukimkuta sokoni.
Mtazamaji wa TBC Shambani, ni matumaini yangu leo hii umeelimika sana kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe. Kumbe kilichosalia hapa ni wewe sasa kuchukua hatua ya kujiingiza katika biashara hii ambayo unaambiwa hasara ni mara chache sana. Kufikia hapo, mtazamaji, TBC Shambani haina la ziada.
Jina langu ni James Lerombo, wapiga picha ni Masumbuko Daniel pamoja na Gift Donald, huku mwongozaji wangu akiwa Goliva Yanga. Ni kuahidi Shambani wiki ijayo itakuwa hapa hapa TBC1. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.